Naam, tamati ya dakika 90 tumeishuhudia Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. 1-0. Young Africans wanapata ushindi wa bao 1-0 likiwekwa kimiani na mshambuliaji Kenneth Musonda. Ni wakati wa kupata tathmini hasa hasa dakika 90 zilivyotokea. Nipo hapa na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Yeye atakwenda kutuambia mchezo aliuonaje hasa na kipi cha mno Young Africans walikuwa bora wapi hasa, lakini kama kuna maeneo kidogo walikuwa wapo chini atatuambia. Mimi naitwa mtaalamu Jada Aziza Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Albert Mlingo nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe tu wanatupa nguvu Bob Park Latest Movies and Series. Hawa wanauza movie pamoja na series kali. Dar es Salaam ni Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Kule Mwanza ni mtaa wa Ghana pamoja na Dodoma unawapata, bila kuwasahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Nenda Instagram pale andika K4S Security utawapata. Lakini vipi kuhusu wasafirishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safirisha mizigo ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Karibu tuzungumze na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali?
Kwema sha.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri.
Mambo yanasemaje?
Safi. Yeah.
Wiki ya Mwananchi umeshuhudia kilele chake kimetamatika.
Hakika.
Ilikuwa ni wiki ya namna gani ama ilikuwa ni tamasha la namna gani ile?
Kadri mimi nilivyoshuhudia ilikuwa tamasha zuri na limefana sana. Na ushahidi juu ya hilo ni hii timu ambayo Yanga wamecheza nayo. Kumbuka, hii ni mara ya tano, ni edition ya tano kwa Yanga, lakini waliwahi kucheza na Kariobangi Sharks, ni ya ligi kuu ya Kenya, unaweza ukaipima uzito Kariobangi Sharks, lakini washawahi kucheza na Zanaco ya Zambia, washawahi kucheza na Eagle Noah ya Burundi, washawahi kucheza na Vipers ya Uganda. Leo hii wanacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ya ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu tajiri barani Afrika. Baadhi ya vyanzo inahitaja kwamba ni ya pili, vikiwemo vya Afrika Kusini, kwamba ya kwanza Al Ahly ya Misri yenye ukwasi wa takriban dola milioni 28.3 hivi. Alafu ya pili inatajwa Kaizer Chiefs kwamba ukwasi wake wa dola milioni 23.2. Ya tatu inatajwa Pyramids ya Misri dola milioni 22.3. Sasa unapozungumza dola milioni 28 tunazungumzia bilioni zaidi ya 70 upo. Lakini hivyo ni baadhi ya vyanzo. Maana mwingine atashangaa mbona mimi nimeona mara fulani ya pili labda timu fulani, nasema baadhi ya vyanzo. Kuna Forbes wana tathmini zao, kuna Deloitte and Touche, kuna Ernst Young na makampuni mengine mbalimbali. Sasa timu ya namna ndio inakuja Tanzania, timu tajiri ambayo mchezaji kwa mfano Keagan Dolly walimtoa ligi 1 wakati anatoa Kaizer Chiefs. Mshahara waliokuwa wanamlipa alipotua tu ilikuwa ni randi milioni 1,400,000 kwa hela hapa. By then ilikuwa kama shilingi milioni 217 mshahara per month. Leo hii wana mchezaji kama yule unamuona namba 13 leo alimuona anaitwa Pule Mmodi. Yule alitakiwa na Amazon kwa mshahara wa randi 200,000 juzi juzi tu. Yeye akasema hapana, naenda Kaizer Chiefs. Unapozungumza randi 200,000 kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, randi moja ni shilingi 131 na senti 95. Ukizidisha unapata zaidi ya milioni 26 mshahara per month. Yeye ameenda katika hii klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa bahati mbaya sana kwao wanakutana Yanga ambayo ni bora miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Yanga ni ya 16 na point 16, lakini Kaizer Chiefs pamoja na ukubwa wake, pamoja na kwamba msimu kabla msimu uliopita ilishiriki fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, leo hii inakutana Yanga, Yanga wakubwa. Yanga ya 16 top 20 yenyewe haimo katika top 20. Mwisho wa siku swali hujaniuliza, lakini na mpira uliochezwa umeonyesha utofauti wa mkubwa na mdogo. Ukubwa huu hatuzungumzii sasa zile fedha nilizotoka kusema, sababu Yanga kwa Kaizer Chiefs kwenye swala la fedha, Kaizer Chiefs wapo mbali mno. Hata wale wachezaji wote unaona ndani mle, mishahara minono sana. Unaona mchezaji kama Edison wamemtoa Amerika Kusini, wamemsajili msimu huu kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Lakini kwenye kucheza Yanga was far better compared na wao.
Sawa. Yeah. Na umezungumzia uzuri kwamba kuna timu kubwa na ndogo.
Yeah.
Tuanze hapa kwa kugusia. Kipindi cha kwanza tuliona kikosi kingine na kipindi cha pili kikosi kingine. Lakini kikosi cha kipindi cha kwanza ndio kilipata matokeo. Tathmini yako kwa vikosi vyote viwili na pia kwa mchezaji, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, ilikuwa ni mchezo wa namna gani sasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kumbuka pia sio kikosi kile kile tu. Sio kikosi kilichobadilika tu ukiondoa kipa Metacha Mnata ambaye alikuja kutoka baadaye akaingia Djigui Diarra. Na jezi ilibadilika.
Na jezi pia.
Yes, na jezi ilibadilika zikaingia zile ambazo baadhi ya madada mashallah wakizivaa kama wanapendeza zaidi hivi, sio? Lakini in short, kwenye kipindi cha kwanza Yanga waliendeleza utawala wao kwa sababu eneo la kati pale Mudathir Yahya Abbas na Jonas Mkude Nungunungu, wow, excellent. Jonas Mkude miongoni mwa vitu anavyojivunia, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amekujalia zaidi ya wengine. Vingine unaweza ukafanya, lakini kuna ambacho ulicho bora zaidi.
Mkude mzuri sana, tuna pasi tunaita cross field passes, zile za kuhamisha zile, na hazipigi bure bure, akihamisha inafika. Yaani inakuwa Kiemba kwa mfano nilikuwa nachambua naye, anaambia wakati wanacheza ni kwamba zile wanaita zile passes zenye stamp. Stamp unajua wewe?
Sahihi, naijua.
Wewe mzee wa email hujui mambo ya stamp. Barua ikitumwa inaonekana stamp.
Na stamp naijua sasa.
Hii maana yake inafika ilikotumwa. Sasa Mkude leo amefanya hivyo. Pasi zote alizopiga, sijali aliamkia upande gani au Mwenyezi Mungu alitaka amuonyeshe kwamba ampe mwanzo mzuri kwa klabu yake mpya. Pasi zote alizopiga zilifika, na alipotulia pale kati wakaongeza utawala wao na Mudathir Yahya Abbas. Wao kwa kiasi kikubwa waliichangia Kaizer Chiefs ikose makali kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye lango la Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiongeza na utulivu wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, mtulivu kabisa, ametulia kiasi kwamba yule mchezaji anaitwa Pule Mmodi ambaye Kaizer Chiefs ni mtambo, jamaa mzuri sana, umemtoa katika klabu was it Golden Arrows au, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaleta kwa address tatizo la ufungaji, mzuri sana, namba 13. Lakini wakakosa makali kwa sababu ya partnership ya Mudathir Yahya Abbas, Jonas Mkude Nungunungu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto na wenzake huko nyuma, sivyo? Kwa ufupi pale kati pale palichangia kuwa dwarf, kuwafanya wawe wafupi. Ni lugha tu, ni kilugha, simaanishi wamekamatwa watazamaji kwa leo, inamaanisha kwamba walizidiwa Kaizer Chiefs eneo la kati. Lakini wakati Mkude, Mudathir Yahya Abbas, kina Bakari Nondo Mwamnyeto na beki wengine wakifanya majukumu yao, mbele nako wow, was superb Yanga, especially kwenye flanks. Makudubela alikuwa na yake kwa ajili ya kuwa frustrate kama ambavyo tulitarajia kabla mechi, na ndicho chofanya. Show mechi kama inahitaji burudani, sio kununa tu utafikiri mechi ya mtoano, inatakiwa watu wafurahi. Alifanya wafurahi. Lakini kwenye upande mwingine pia Musonda alikuwa mzuri, japokuwa yeye ndo alikuwa ndo forward, ndo mshambuliaji pale mbele, lakini alikuwa akitokea kulia anaingia ndani na mara nyingi alikuwa amefanikiwa. Crosses zilikuwa zinapigwa kati, pale kulikuwa na changamoto kidogo. Yanga alikuwa hazitumii vizuri crosses. Nyingine zikitoka kwa Musonda mwenyewe, nyingine zikilengwa kwake yeye mwenyewe. Lakini akaja akafunga what a goal. Kama unakumbuka vizuri ile bao alofunga. Ni bao ambalo linaonyesha kweli Musonda amejiandaa msimu huu kuleta vile vitu ambavyo wanayanga labda wanavitazamia. Kwa sababu gani? Yeye katika dakika 45 za kwanza, kama ulifuatilia mechi vizuri, matukio ya Yanga kukaribia kufunga yaliishia kwake. Si unanielewa vizuri? Shot on target alikuwa amezipiga kabla hajafunga kama tatu hivi zote. Kuna mbili kipa alizicheza, tuseme zote kipa alizicheza, kipa Nkune aloanza kapteni kabla kutoka kuingia Brandon Peterson, si ndio? Lakini kuna nyingine anapasiwa na Makudubela, kuna moja anaipiga katika namna ambayo Makudubela kaisikia Skudu, anasikitika tu. Lakini ilitarajiwa sasa kwa mchezaji ambaye hana utulivu wa kutosha, hajawa matured, hajapevuka vya kutosha, kwa yale yaliyomkuta Musonda kabla ya bao, anapiga cross zinapita tu, anapiga shuti kipa anadaka, mwingine anapiga unatoka. Kosa za Yanga zote zinamhusu yeye, itakiwa awe atoke nje ya mchezo. Sasa bao lilofunga ni la utulivu wa hali ya juu, haliendani kabisa na mtu ambaye amevurugwa. Kwa hiyo kumbe pamoja na yale yaliyotokea alikuwa hajavurugwa, anaonyesha ukomavu, sio? Hicho kipindi cha kwanza, sio? Tuokoe muda, simalizie bado za watazamaji wako, sawa?
Cha pili sasa. Kabisa.
Kipindi cha pili mwalimu kabadilisha wote, kasoro Metacha, sio? Walioingia sasa. Hapa naona kuna mtihani unakuja sasa kwa mwalimu Gamondi, Miguel Gamondi, mtihani ambao lakini ndo makocha huwa wanaupenda. Kwa maana ipi? Kuna baadhi ya wachezaji wewe unafahamu, mimi nafahamu, katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa ambayo Yanga walishiriki, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho la Azam, na michuano mingine, sio? Kuna wachezaji huwa waanzi, wao huwa wanasubiri nje, sio? Lakini walipopata nafasi, kiwango walichoonyesha leo cha juu mno, kiasi kwamba ndo nasema itakuwa wakati mgumu kwa nani? Kwa Gamondi. Nikupe mfano, ulimuona Zawadi Mauya?
Sahihi.
Usimuite Kiingereza leo hii, ukimuita Gift unamtaja mchezaji mwingine.
Fred tena.
Msimu uliopita ulikuwa tunasema Zawadi Mauya, wengine kwa mbwembwe nyinyi hapa ma presenter unasema Gift Mauya. Sasa hivi ukitaja hilo hilo sio jina lake la Kiingereza la Gift Fred. Naye aliingia ameonyesha kiwango bora sana, utulivu, kuonyesha miongoni mwa mabeki bora Uganda, na kwa nini anapata namba katika timu ya taifa ya Uganda, wakaachwa nje watu kama kina Gavin Kizito katika mechi za Uganda. Walitulia sana. Sasa Zawadi Mauya uliona alichokifanya. Skudu alitoka, sio? Kipindi cha pili, shota mtam zile, udambwi dambwi. Alichukua Zawadi Mauya akawa anafanya kazi ya Skudu, kama unakumbuka vizuri. Nyinyi watu wa clips mtaipata tu, kuna moja ile.
Zile dari zile.
Yes, yale watu hawajazoea Mauya. Mauya azoea mkata shombo, sijui mkata nini.
Katakuni.
Lakini hapana, alikuwa anaifanya hiyo kazi, lakini still akienda mbele anafanya show ya namba 6. Namba 6 jezi inamaanisha Skudu, sio?
Skudu wewe.
Lakini kuna mtu anaitwa Crispin Ngushi.
Dakika 48 alipata mpira mzuri akapiga vizuri sana kutaka kufunga. Bahati mbaya sana kwake, bahati nzuri kwa Kaizer Chiefs, kipa alicheza. Haitoshi, dakika 71 aliwatoka vya kutosha, akatoa pasi nzuri sana kwa Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ambaye alionyesha sasa ubora wake, wanakuja ampe mtihani Gamondi. Yeye kumbuka ni kiungo mkabaji, lakini alikuwa wapi? Alikuwa eneo ambalo ulitarajia kwenda namba 9, namba 10 hivi, namba 8, lakini sasa shuti lake hii hapa inabidi akaboreshe. Alipiga nje, sio? Kwa hiyo hapa nataja tu baadhi. Nani? Faridi Musa, superb. Wachezaji wengi walicheza vizuri. Na ikumbukwe, mwingine anaweza kusema unajua hii ni pre-season. Ndio pre-season. Unajua Yanga kuna wachezaji wapya wapya mule na walibadilisha. Kaizer Chiefs nao kipindi cha kwanza wameanza na wachezaji 6 wapya, akiwemo huyu ninakwambia Pule Mmodi, lakini mabeki pale kuna beki mmoja yule nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, anaitwa nani? Tayana Tatayaone.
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 Ya.
Yule ni nahodha wa timu ya taifa ya Botswana. Upo na wameletwa pale kuondoa tatizo la kuconcede, kuruhusu mabao katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Kaizer Chiefs last season, huu msimu uliomalizika, walimaliza watano kwenye ligi. Walikuwa na pointi 44, waliruhusu mabao takriban 33. Kusolve hilo tatizo wakamleta yule mwamba yule Tatayaone, yule nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, sio? Lakini wapo wachezaji wengine katika washambuliaji, ndo kama unaona huyo Pule Mmodi nakwambia, na wachezaji wengine wameimarisha. Kwa hiyo na wametumia pesa nyingi kuimarisha kikosi. Ndo ameenda kucheza na Yanga ya Gamondi ambayo wiki mbili tu tayari wanaonekana kama wameanza kukliki. Vipi wakikaa mwezi itakuwa vipi? Bila shaka ujumbe uliopo tu ni kwamba tunaelekea kushuhudia ligi bora sana, ligi kuu Tanzania bara. Lakini kingine hapa sasa, pongezi kwa mamlaka za soka, kianzia serikali yenyewe, TFF, sijui bodi ya ligi, ni kwamba waambieni tuambie watazamaji wenu ni kwamba ligi yetu imekuwa na hivi ndio tunavyoona. Kwa mfano kama ulishuhudia hii mechi vizuri dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, iwe kwenye runinga matangazo mubashara au sisi tuliobahatika kuwa uwanjani, hivi kichwani unaweza kufikiri Yanga wanacheza na Kaizer Chiefs? Si unaona kama vile wanacheza na timu fulani hivi kwenye ukanda wetu East Africa, labda kutoka Rwanda hivi, sitaki kuzivunjia heshima hizo klabu za kutoka Rwanda au Kenya, yani kwenye maeneo yetu hivi, au timu moja hapo hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo haipo top 4, sihitaji. Lakini wale ni Kaizer Chiefs baba. Ni nani? Kaizer Chiefs, timu yenye ukwasi mkubwa miongoni mwa top 10 kwa utajiri barani Afrika. Pale nilishakutajia mchezaji wao Keagan Dolly walimtoa ligi 1 wakati anaripoti mshahara kwa hela za hapa kwa mwezi milioni 217. Wale ndo walikuwa na Samir Nurkovic kama unamkumbuka, walimtoa Serbia kama unakumbuka. Mshahara alivyotua tu alikuwa anamlipa randi 950,000, by then ilikuwa milioni 134 kwa mwezi. Yaani wale wachezaji wote unaona pale, wale mishahara ni mamilioni mamilioni, wako safi mno. Uwezo ukachezea Kaizer Chiefs ukiwa mwepesi mwepesi, sio? Umeona alivyonyanyasika sasa na Yanga ya Tanzania. Lakini Tanzania bara, hii ligi kuu ya Tanzania ni ligi kuu bora nambari ngapi? 6. Wale wako katika PSL ni ligi kuu bora nambari ngapi? 4. Tofauti yetu ni kama hatua mbili kimahesabu, sio? Kwa hiyo na soka inayochezwa pale inadhihirisha kwamba tunakwenda kuzuri, kwa sababu kumbuka, cheza yote unaona Yanga kama unawafagilia, lakini kwamba bado inapikwa na Gamondi, kwa sababu mazoezi yameanza lini? Wiki mbili zimefikia. Wengine wameripoti juzi wachezaji, au chukaripoti lini?
Siku za karibuni.
Mfano tu, sio?
Yeah.
Haya, yule mwamba yule Kwasi Atuhula yao kalipoti lini?
Pacome.
Pacome hajacheza. Mimi mtaji yule ambaye amecheza.
Sawa.
Kwa hiyo ni faraja kwa sisi wapenzi wa mpira wa miguu, tunapenda kuburudika. Huenda tutakuja kuona kitu kizuri zaidi, kwa sababu hapo bado hujaona mziki wa Simba, hujaona Azam, hujaona Singida Big Stars, hujaona Namungo, wote wanajifua.
Sawa, tumalize. Niambie nyota bora wa mchezo, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Wako wengi. Wako wengi, unanipa mtihani.
Angalau mmoja tu, sababu wote wamecheza vizuri.
Nasema unanipa mtihani kwa sababu watu wako hawakawii kucomment, Mbwaduke huyu hujamuona fulani, lakini Zawadi Mauya utamwachaje? Upo?
Kipindi cha pili hicho. Zawadi ama kipindi cha pili?
Sijamaliza za sita cha pili.
Bado kipindi cha kwanza.
Ngushi sijamtaja bado, kipindi cha pili hicho upo. Lakini kipindi cha kwanza kwa mfano Makudubela kwa majukumu aliyopewa alifanya vizuri.
Ameatimiza.
Mkude, Mudathi, haya basi mpaka dakika sijajibu swali lako kwa sababu nakuorozeshea tu. Acha kunitegea.
Basi sawa, nikushukuru sana.
Shukrani jazila.
Haya, huyo ni mzee wa data Ramadhani Mbwaduke akieleza Kilichotokea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tumeshuhudia mechi ya kimataifa ya kirafiki.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.